إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Almas'alatu thalithatu, mas'ala ya tatu, min ahkami al-itqi, katika hukumu za kuacha. Yajuzu lishtiraku, yafaa kushirikiana, fil abdi, katika kumiliki mtumwa wa kiume, wakashirikiana watu zaidi ya mmoja. Inafaa kushirikiana fil abdi, katika kumiliki mtumwa wa kiume, wal amati, na wa kike, fil milki, katika miliki. Kwa hiyo neno tunaposema al abdu, yani tunamaanisha ni mtumwa wa kike wa kiume, wal amatu ni wa kike, ni mtumwa wa kike. Waweza mtu mmoja zaidi ya mmoja wakamiliki hao kwa kushirikiana. Pia yawezekana mmoja ikawa miliki zao, mwingine iko juu, mwingine iko chini. Katika laki, labda mtumwa alikuwa anauzwa milioni 1, mwingine ana milioni 7, mwingine ana milioni ngapi? 5. Au nusu kwa nusu, inategemea na jinsi gani umemiliki watu. Bi ayamlikahu akthara min shakhsi, mwingine yani mtu akamilikiwa na zaidi ya mtu mmoja. Ndio tafsiri, sidhani kama tulienda hivi. Bi ayamlikahu, kwamba yule mtumwa amilikiwe aktharu min shakhsi, na zaidi ya mtu mmoja, ndio maana yake. Nadhani hatukwenda hivi mwanzo, na sijui kama mlielewa hivi tafsiri yake, yani amilikiwa na zaidi ya mtu mmoja, ndio maana yake, kwa sababu hii ayamlikahu inarudi kwenye nani? Kwa mtumwa, amilikiwe na mtu zaidi ya moja, ndio neno nini, tafsiri ya ishtiraki, kushirikiana, ushirika. Yafaa. Thania ya pili, idha a'taqa shakhsun, pindi mtu anapoacha. Hawa wawili wanamiliki mtumwa, mmoja akaamua kuacha, kujitoa, kumwacha huru nusu yake, sehemu ya mali yake, kile alichokuwa anamiliki, hisa yake ndani ya kile alichokuwa anamiliki. Idha a'taqa shakhsin nasibahu, atakapoacha huru mtu kiwango chake. Nasibu ni lile fungu linalomuhusu yeye ambalo liko kwa yule mtumwa. Fi abdin, kwa mja mushtaraki, ambaye wanashirikiana. Yeye akamwambia, bwana, mimi natoa langu, huyu ni huru, kwa upande wangu mimi nimemwacha huru, na kile chote ambacho nilimiliki pia namwacha kwa ajili ya Allah, harudishi chochote. Fakad a'taqa, nani yule mtumwa hatakuwa ameachika nasi. Fakad a'taqa, atakuwa ameacha nasibahu, kiwango cha nini, fungu lake lile alokuwa anadai kwa nani? Kwa mtumwa. Min hadha al-abdi, kwa huyu mtumwa. Naomba nirudie. Idha a'taqa shakhsun, atakapoacha mtu nasibahu, kuacha fungu lake lile ambalo analimiliki kwa mja, ambaye yule mtumwa nusu ni mali yake, ile mali yake anaamua kuiacha na kumwacha huru. Ina maana idha a'taqa shakhsun nasibahu fi abdin mushtaraki, katika mtumwa anaoshirikiana, atakapoacha mtu fungu lake katika mtumwa ambaye wana nini, wana ushirika, fakad ataka, ameacha, anahesabika ameacha nasibahu, kiwango chake kile anachokimiliki kwa yule, min hadha alabdi, kwa huyo mtumwa. Bimaana mtumwa sasa nusu kaachika na nusu hajafanyaje, au robo kaachika, inategemea na fungu la yule, au robo tatu kaachika, bado nini, bado robo moja. Hebu twendeni tena namba tatu. Bado tuko namba 2. Wa amma nasibu sharikihi, ama fungu la mshirika wake, yeye kaacha, si ndio? Ameamua kuacha, amwache huru. Sasa huyu mtumwa bado hajawa huru moja kwa moja, nusu yeye ni mtumwa, nusu ni huru. Inakuwaje sasa? Tunafanyaje ili abakie hivi hivi, awe ametoka kwenye utumwa? Wa amma nasibu sharikihi, ama fungu la yule mshirika wake, ambaye wameshirikiana naye. Fa in kana almu'tik, ikiwa yule aliyeacha huri kumwacha mtumwa sehemu ya nasibu ya mali yake, musira ni mtu mwenye uwezo. Musira ni mtu mwenye uwezo, hana njaa, hana shida ndogo ndogo. Utika nasibu sharikihi, ataachika, itaachika lita nini, litakuwa huru pia lile fungu la mshirika wake, minal abdi, kwa mja. Yani yule mtumwa ataachwa moja kwa moja, kwa sababu pale sio hiari tena. Mtumwa akiachwa nusu, ambakia nusu, hakuna tena kumbembeleza kwamba sasa ni kumuita bwana, mimi nimemwacha nusu, sasa nusu ijayo mimi na nguvu, sema ni kiasi gani tupige kiwango nikurudishie huyu awe huru. Ndio maana yake. Wa ama nasibu shariki, ama fungu la mshirika wake. Fa in kana almu'tiku musira, ikiwa aliacha huru ni mtu mwenye uwezo, utika, ataachika, itaachika nasibu sharikihi, na lile fungu la shirika wake litakuwa naye kama vile ameacha huru, min alabdu, yule mja. Taibu, haki yake inaenda wapi sasa? Haki yake ataipataje? Maana bado yeye alikuwa na yeye haja nani, bado alikuwa anadai nusu pale, anamiliki mtumwa nusu. Kubwimat alayhi khissatun, itapigiwa kiwango fungu lake lile nusu ya mtumwa ni kiwango gani arudishiwe. Itakuja watu pale wanaojua kugawanya, watakaa watagawanya, waambie hii ni ya kwako, huyu yuko huru, analipa yule aliyemwacha huru. Yani mimi naelewa eh? Anamlipa mshirika wake. Kuwimat alayhi khisatu sharikihi, itapigiwa kiwango ile fungu la mshirika wake. Wadafa lahu alqima, nani huyu anayetoa kiwango ni nani? Musira, yule aliyeacha huru mwanzo, anampa nani? Huu mshirika wake. Naona tunakwenda sawa, labda Juma tumeenda na wasiwasi kazi ya mutaakhira. Tuko pamoja, lakini twendeni mbele. Ama idha kana shariku, sasa hii ni hali nyingine, hali ya kwamba yule aliyeacha huru na yeye ana chochote mkononi. Sasa tunakuja hali ya pili, ni ipi? Wa amma idha kana shariku, ama atakapokuwa yule mshirika wake, almu'tiku, ya yule aliyeacha huru, mshirika ya yule aliyeacha huru, huyu huyu jamaa wa kwanza, bado tunadili na huyu wa kwanza. Maana mutiku ni yule aliyeacha huru, ismu fa'il, mfanyaji ni ambaye ni yule aliyeacha. Bahati mbaya ni musira, ni mtu maisha yake yamo yamo tu, apate asipate, lakini kwa ajili tu ya imani akaona kwa nini huyu mtu aendelee kuwa katika mimi niendelee kuwa nani, mimi namwacha huru kwa ajili ya Allah, lakini sio kwamba ana uwezo. Mu'sira, hali yake ni ngumu. Ghaira musir, ambaye hana ule wepe, hana nini, hana chochote, si tajiri. Nini kinachofanywa hapa sasa? Mpaka hapa lakini tumeelewana kwanza. Tunaanzia hapa. Fala yu'tahu, haita afanyaje? Hatoachika nasibu, halitoachwa fungu, nasibu shariki, fungu la mshirika wake. Yani hatakuwa na, hatutasema na lile baada itiki imetoka pia kwa yule wa pili. Yule wa pili itabidi aendelee kushikilia yeye kamba yake, kwamba bwana wewe uko huru nusu na mimi bado wewe ni mtumwa nusu. Sasa cha kufanya bwana, angalia namna ujikomboe. Anakuwa kama mkatibu, kama aliyepewa mkataba, kama yule mkatibu, tutamsoma mkatibu hapa mbele, aliyepewa mkataba ajikomboe. Anakuwa na hukumu ile kwamba nini, wayasa al-abdu, sasa atatoka kwenda kutafuta. Wayasa al-abdu fi tahsili, katika kupata kimat, kiwango, nasibu hadha shariki, fungu la huyu mshirika wa pili, ili amlipe na yeye atoke kwenye nini, kwenye utumwa. Tunakwenda mbele. Baada ya hapo akipata kile kinachotakiwa, fayu'tahu, ataachwa huru baada taslimi ma alayhi, baada kusalimisha kwa yule mshirika wa pili, ma alayhi, ay ma alayhi min alhuquq, zile haki ambazo anatakiwa atoe. In kana malan famalan, Inkana dana dhahaban au fidda au ma ila dhalik, kama ni mali ni fedha ni fulus atoe. Inategemeana ni kiwango gani kile. Anaweza kuleta kitu akamwambia hii ni kima cha pesa yako, jaiz. Kipande cha, kwa mfano mtu mmoja akamwambia chukua hiki kipande cha dhahabu nenda kajikomboe. Kikifika pale kinapigiwa kiwango hiki, hichi hapa, chukua unaondoka. Ndio ma alayhi. Wa yakunu fi dhalika, na itakuwa wakati huo kalmukatabi, kama yule aliyofanyaje, ameandikiwa mkataba, bwana mimi nakuacha huru lakini kwa sharti nipe hii. Kama vile amebakia mtu mmoja, hakuna wa pili aliyekuwa anafanyaje, anamiliki, maana yule wa pili ameshaondoka. Tuko pamoja eh? Sawa. Mimi nimeenda taratibu sana kwa kuchunga hii hali hapa ili tutoke tumeelewa, lakini haizuii mimi nyinyi pia kuiuliza ili ikae sawa. Naam.
Yaani musiri yeye sehemu yake anaacha huru, lakini kuna mwingine huku yeye hana uwezo wa kumiliki kama ule wa kwanza wa kuweza kumlipia.
Ne.
Kwa hivyo anaenda mbio kutafuta huyu huyu muasiri ili aje amlipie kwa yule mwingine. Unaelewa kidogo hapo basi.
Wala sijakuelewa. Hebu wote wasikie, wote tumsikize.
Sikilizeni.
Wote tumsikize.
Musiri sehemu yake ameacha huru.
Nani?
Musiri.
Musiri kwa sini.
Musiri.
Musiri wewe ulikuwa unaingiza aini ukanibabaisha. Musiri alladhi lahu mal sahib ghani. Ghaniyu musir ni ghani, na mu'sir kwa aini fakir.
Hapo kama musiri yeye kaacha sehemu yake huru,
Bas. Anaacha sehemu yake huru, na ile ya pili anasimama yeye kama udhamini kumrudishia.
ndio anaenda mbio.
Ulienda mbali wewe.
Ndio nataka nifahamishe hapo hapo, nifahamishe
Ulienda mbali. Ami musir anachofanya anaacha huru yeye, alafu hapo hapo anasimama kumwambia shariki, jonjo, piga kiwango chako, mimi nikurudishie huyu, anaachwa, anaachika, mimi nimemwacha. Na pale sio hiari, kwa sababu akishaachwa mtu nusu hakuna hiari. Ni kwamba wewe utaje pesa yako, hii pesa ndio itafutwa hata kama ni muda, lakini ataachika huyu. Hii ni hali ya kwanza. Lakini inatokezea aliacha uhuru ni mu'sir, mu'sir fakir, ambaye hana mali, kaacha nusu. Sasa yeye hana hawezi kununua ili fungu la nani lililobakia la pili. Sijui umenielewa eh? Mu'sir kaacha huru fungu lake, lakini la pili hana nguvu. Man yas'a huna al-abd walladhi yahsa wa yatahassalu nafaqat liyakhruja min madha min al-ubudiyya. Sah? Ubudiyya min al-ubudiyya, sio kutumikia, yani katika utumwa, ili atoke kwenye nini? Utumwa.
ikiwa kama
Jamani, mmeelewa? Lakini
ikiwa hana uwezo moja kwa moja
nani huyu?
uwezo kuweza kukomboa,
Huyu nani huyu abdu? Hata kama hana uwezo, kinachobakia hapa ni huyu atamwambia tu sasa ni huyu, ibakie yule fungu lile la pili kule, kufanyaje? Kushuka chini, kwamba sasa badala ya kiwango kile ashuke chini. Umeelewa? Ashuke apunguze, alafu amwachie aendelee kutafuta. Siku akipata ndo anakuwa huru moja kwa moja.
maana
Na pia anaweza akajitolea kwa ajili ya Allah, lakini halazimishwi, lazima amwache bila mali, bila sehemu yoyote, halazimishwi ila atakapopenda yeye, kwa sababu ile ni mali. Umeelewa? Kwa hiyo anaweza kwa ajili ya tahfifu, man yassara ala almusir yassara Allahu lahu, mwenye kumfanyia wepesi yule mtu ambaye katindikiwa, kasongwa, hana chochote, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi. Kwa hiyo kwa mfano ilikuwa alipe dinari 500, ambaye basi fanya hata 200 tafuta. Na huyu naye atakwenda huko, atakwenda na yule mtumwa anaruhusiwa pia hapa ziada, anaruhusiwa kutoka pale akenda kumtafuta mtu wa nje. Mtu wa nini? Wa nje. Bwana, mimi ni mtumwa Muhammad Abdul, mimi nipe uniache huru, wilaya inakuwa yako wewe, kama wewe ndio umeniacha nini huru. Pana faida yake, tutaisoma hapa mbele. Umeelewa? Muhammad akasema basi sawa, unakwenda kule, anakwenda kama alivyofanya Barira. Barira lakini alikuwa ni mukatib, alikuwa ni mukatib tofauti kidogo na hii, lakini pia anapoachwa mtu ikabakia nusu ni sawa na mukatib. Barira aliandikiwa na watu wake afanyaje? Aachike, ameachika huru akileta tisata awqiya, awqiya tisa.
Tena alikuwa anaambiwa likuli nini? Katika kila mwaka thalathata aukia au aukia, au anatoa kidogo kidogo ndani ya miaka mitatu au zaidi. Barira akaona hapana, ngoja mimi nikatafute. Akaenda kwa Mama Aisha radhiallahu anha, akamuelezea Mama Aisha. Mama Aisha akasema mimi nitatoa tisata auqiya. Allahu akbar, mimi nitatoa, lakini kwa sharti, mimi ndio nimekuacha huru, sio yule amekuacha huru. Umeelewa? Innamal wala alwala liman a'taqa. Mtume anasema katika hadithi, wala ambaye inakuja sasa kule kunusuriana na uwali ni yule aliyeacha ndio mwenye haki. Na jua kabisa huyu ambaye ameachwa huri, wewe ukimwacha mtu huri akifa hana mrithi, mali yako wewe ni asaba, unachukua mali yake yote. Si umeelewa? Lakini la aks, hakuna kinyume, yeye hakurithi, yeye hakurithi. Kwa hiyo kuna faida hapa. Sasa alipokwenda Barira kwa Mama Aisha, Mama Aisha akasema kwa sharti, mimi ndio nilokuacha huru, sio wao. Wao wamekataa kukuacha huru, wanataka pesa. Haiwezekani wape pesa tena wao wao ndio wamekuacha huru, itakuwa vipi? Waliporudi yule bwana tena alikuwa Muislamu. Aliporudi yule bwana akasema haiwezekani. Mama Aisha akarudi, Barira akamwambia Mama Aisha, hawa wanataka wilaya, ule utawala wa kuacha huru uwe chini yao, kwenye miliki yao. Mama Aisha akasema la dhunnu dhalika, lakini ngoja tumwambie Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, akaenda msikitini. Almuhimu katika siku, katika munasaba, miongoni mwa munasaba haikuainishwa pale, ilikuwa ni baada ya swala au baada ya darasa au baada ya nini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata fursa, alipopanda akapanda kwenye mimbar akasema maneno yafuatayo: ma balu rijalun, katika baadhi ya kaulu, ma balu qaumun yashtarituna shurutan laysa fi kitabillahi min shay. Wana nini watu? Lawama. Mtume anaelekeza, maana yuko pale katika hao, alikuwa na uwezo wa kumuita tu, mwambie wewe Abu Zubair, umetoa wapi hii na hii? Hapana, achana na hii, lakini kenda kwa sura ya umum, na wote na kwa ajili ya nasaha, na mtu mwenyewe ajue la hii sasa hii ya kwangu hii, yeye mwenyewe akamwambia wana nini, wana matatizo gani wale wanaweka sharti, sharti hizi haziko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu katika chochote, bimaana hii hapana, huyu innamal wala'u liman a'taka, wilaya ni kwa yule aliyoiacha. Yule bwana akarudi kule akamwambia Barira, lete ile. Akatoa Mama Aisha tisa tauki, akamwacha huru Barira, akawa chini ya nini? Chini ya nini? Na Barira alikuwa ameolewa, yeye alikuwa ni mtumwa na mume wake ni watumwa walikuwa tayari, lakini wameoana, lakini wote wanamilikiwa. Unaona mambo haya? Sasa Barira baada ya kuachika akabakia mume wake kwenye utumwa. Nini kifanyike? Barira, Mtume swalla salam akamwambia Barira, yajuzu, wewe ni muungwana, mume wako ni mtumwa, endeleeni ya hivi. Barira akasema la, haiwezekani, siwezi mimi mtu muungano nikaendelea kukaa kwenye nini, kwa mtumwa. La, ambia Rasulullah, kama ni amri nitaendelea, lakini kama ni hiari mimi hapana. Basi yule bwana akabidi amwache, kwa sababu yeye yuko kwenye utumwa. Akamwacha Barira, na nadhani Barira baadaye aliolewa katika tarehe, sina uhakika zaidi, lakini aliolewa baadaye. Mimi. Kwa hiyo haya mambo yalikuwepo na yalienda hivi. Kwa hiyo kitu tulichosoma hapa, anapobakia mtumwa kaachwa nusu, ni kama mtumwa aliyopewa mkataba wa kujikomboa. Taibi hana yajuzu ayasa, aende nje akaombe, anaende akaombe wilaya, aende kwa Rahi, kwa Mzee Ibrahimu, aende kwa Lahi Abu Zubairi, aende kwa Juma, aende kwa Uthman, aende kwa nani. Jamani, wilaya walaya niacheni, nipeni mimi nikajitoa kwenye utumwa, na wilaya huko chini yenu. Khalas, mambo yameshaisha. Atakayetoa yule yuko chini, walilahi alhamdu. Siku anaanguka kama hana mrithi, mali yake wewe ni asaba, yote unaichukua wewe, unaichukua yote. Kama atakuwa na mali nani wake basi sawa, au ana warithi lakini hana warithi wa kiume, amefanikiwa kuzaa nani, amepata watoto wa kike wote na mume wake ametangulia kufariki, siku anafariki yeye, wale watoto wanachukua nusu tu ya mali. Kama ni moja, kama ni watoto wa kike zaidi ya moja au wawili, wanachukua thuluthi mbili ya nini, ya mali. Wewe unaingia pale unakwenda kubaki, kilichobaki ni thuluthi nini, na ni yako moja ile unaondoka nayo. Unaona mambo yanapokwenda hivi, ndio mambo yanapokwenda. Haya, naomba tusogee. Ana afwa, nilikuwa nimekusikia, nimekusahau. Naam.
Hii nitaka
Wa watumwa kwa yule mmiliki, ina maana kama alikuwa anamfanyisha kazi au anamtumikisha, ina maana mtumwa alikuwa anafaidika nini ndani ya utumwa wake? Alikuwa analipwa au kwa sababu kashakuwa mtumwa wake alikuwa labda kama mnyama tu mwingine, labda anafanya kazi bila malipo yoyote? Walikuwa wanaishi vipi?
Allahu akbar. Ya ahiba, ndio kwa maana Uislamu ukasisitiza sana na ukaweka kila mtu akikufanya kosa lolote, faini ya kwanza ni kumwacha huru nini? Mtumwa, ili watu watoke kwenye utumwa, kwa sababu mtumwa pale hayupo, hana mshahara wala hana chochote, ile ndio kazi yake. Yeye atapata kula basi na kulala na kuvaa. Umeelewa? Ndio maana yake. Na ndio kwa maana mtu yoyote, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mtu yoyote atakayemshika mtu ambaye ni muungwana akamuingiza kwenye utumwa, hatonusa harufu ya pepo, hatonusa harufu ya pepo. Ukienda ukule mtu akamshika mtu huko alikomshika akamtoa katika nchi za mbali, kipindi hicho, lakini sasa hivi hakuna, wallahi alhamd, akampeleka akaenda akamuuza kama mtumwa wakati ni muungwana, mtu huyu hatonusa harufu ya pepo. Hizo haki zote unazosema hazipo hata hii moja. Hebu fikiria kumtoa mtu katika uungwana kumpeleka mtu huyu, ina maana yeye pale nyumbani atafua, ataosha vyombo, atafanya kazi zote, shamba ataenda na nini. Na kuna siku ukijisikia kwamba huna pesa unaweza kumuuza, unaweza ukafanyaje? Ukamuuza. Sasa ndio kwa maana dini ya Kiislamu katika jambo hili ikawa imeweka faini ya kwanza ni itqu rakaba, kuacha mtumwa. Na pia katika sura gani? Katika moja katika sura zilizoko katika juzu ama ile fakku rakaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Katika fadhila kubwa ni mtu kupanda mlima. Kupanda mlima ni sawa na kuacha mtumwa huru. Yani ukiwacha mtumwa huru umefanya jambo zito katika Uislamu na ni jambo la kheri kubwa sana. Umeelewa eh? Kwa hiyo bwana, hana haki zozote, lakini haizuiliwi wewe kuishi naye kiubinadamu, na ndiyo ahsan. Yani wale Mtume akasema la tukallifuhu au la tukallifuhu, msiwakalifishe watumwa bima la yatiquna, wasioyaweza, wala msiwapige mijeredi. Mijeredi ya nini? Ya wanyama kama punda na vitu vingine, wahurumieni na vitu kama hivyo. Unaona eh? Kwa hiyo hayo ndiyo mambo, biashara ilipitika huko nyuma, lakini Uislamu ikawa inaondoa lillahi alhamdu, mpaka watu wameingia kwenye nini? Kwenye uungwana kama unavyoona. Naam, tuna hadithi mbele yetu. Je, kuna swali lolote kabla ya kuingia kwenye hadithi? Kama hakuna, twende tasherehe kiasi cha haja. Naam. Wa dalilu dhalika, dalili ya haya tuliyoyasoma hapo juu, kauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume aliposema yale yalikuwa tunayozungumza ni maneno ambaye nasi yake ndio hii hapa: man a'taka sharika lahu fi abdi, mwenye kuacha kwa mtumwa, kwa mshirika wake, akaacha kutoka kwa mshirika wake kumwacha mtumwa, amemwacha mtumwa kwa mshirika wake, bimaana yeye kaondoka nusu nusu, bado huyu mtumwa ni yuko kwenye utumwa na nusu yuko kwenye uungwana. Fakana lahu mal, akawa yule aliyeacha shariki kwa mtumwa, aliacha yule mtumwa ana mali, mali hii yablugh, inafikiria thamana la abdu, thamani ya mtumwa. Ameacha yeye huru na anayo mali, na mali hii inaweza ikafika thamani ya yule mtumwa. Nini kinachofanyika? Kuwima alaihi, kitapigiwa kiwango alabdu cha yule mtumwa, kima taadili, kiwango cha kati na kati. Kima taadil yani la ziyadata wala naqsi, hapana ziada wala naqsi. Kwa Kiarabu wanasema la waqsan wala shatata, la waqsan wala shatata, yani hakuna Kumpunja ipunjo wala ziada, yani ile bei inayolingana na yule mtumwa. Sawa sawa, eh? Quwima alaihi, itapigiwa hesabu kwake yeye, alabdu ya yule mtumwa, ile mali aliyonayo yule aliyeacha wa kwanza, kima taadili, kiwango cha kati kinacholingana na yule mtumwa. Faata shurakaahu, atawapa washirika wake, kama ni zaidi ya moja. Kama ni moja atampa yule yule moja. Wakiwa wengi wale washirika waliokuwa labda walikuwa watatu au wanne, wanamiliki mmoja na mtumwa mmoja, atawapa wale washirika baada ya kupigiwa kile kiwango kwamba mja huyu mtumwa huyu kiwango chake ni kadhaa, kwa wasifu alionao anatakiwa afike kiwango fulani. Faata shurakahu, atawapa wale washirika hisasahum ay nasibahum, zile nasibu zao na viwango vyao, kila mtu atachukua. Wa utika alayhi alabdu, na yule mtumwa atakuwa huru. Taib, liman yakunu alwilaya, nani sasa ndiye aliyemwacha huru huyu? Tusimame hapa. Naam, mwadhani nani ndio aliyemwacha huru hapa? Wa kwanza, wale watatu hawana chochote, wao wamechukua chao. Naomba pia tufahamiane hapa. Wale wamechukua chao, lakini huyu kwa ajili ya Allah amemwacha na ametoa ile hisasi zao na zile nasibu zao za mali na nini amerudisha, na huyu bwana ameshakuwa mtumwa, achakuwa huru. Wa illa, na hii illa ni istithna, yani sasa hapa ikiwa mambo si hivyo, yani huyu jamaa wa kwanza aliyeacha fungu lake hana mali zitakazotosheleza kumkomboa huyu, fakad utika minhu ma utika, atakuwa ameachika sehemu aliyoachika, na ataendelea na utumwa hiyo sehemu iliyobakia mpaka siku akijikomboa. Utika minhu ma utika bana, yani rajulun hurrun fi waqti wa abdun fi waqti, sah. Kwa hiyo ataendelea kuwatumikia hao wawili waliobakia au mmoja aliobakia, au inategemea na washirikiano watu wangapi. Mpaka hapa tuko pamoja. Mpaka hapo hadithi katika Bukhari na Muslim. Mpaka hapo hadithi iko kwa Bukhari na nini na Muslim. Tayari hadithi imekwisha ya kwanza. Ya pili, walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, man a'taqa nasiba, mwenye kuacha fungu lake, au shaqisa. Neno nasib, shaqisa ni ainul mushtarik, ameacha kwa kile kitu. Shaqis ainul mushtarik, kile kitu walichoshirikiana ndio kinaitwa shaqis, ambaye ni abdu. Ainul mushtarik min kulli shay sama shaqis.
Afwan Sheikh, mara thania nasiban.
Man a'taqa nasiban lahu, nasiban, mwenye kuacha huru lile fungu lake. Huyu ni mtumwa, wewe ukaamua kuacha nasibu yako, bimaana umemwacha nusu, au shaqisan, au aini ya huyu mtumwa ukaamua kutoa utumwa wako, mimi bwana sikumiliki tena. Shaqisan fi mamluki, ni katika yule anayemilikiwa, katika kile wanachokimiliki. Mamluki yule anayemilikiwa ambaye ni mtumwa. Fakhalasuhu alayhi fi malihi, ni amtoe kwenye utumwa kwa mali yake. Basi yeye si ameshatoa, ashaamua kutoa ile nasibu yake, basi pia na amlipie kumalizia, ndio fakhulasahu, amkomboe alayhi, yeye juu huyo mtumwa, fi mali, kwa mali yake yeye huyu, in kana lahu mal, bisharti, ikiwa aliyeacha na nini, ana mali. Wa illa, tayari tena tunakwenda kwenye nukta nyingine. Wa illa, kinyume na hivyo, hana mali, quwima alayhi, hana mali. Naomba kwanza tuishie hapo, naomba turudie tena hadithi. Walikaulihi sallallahu alaihi wasallam, man a'taqa nasiban, mwenye kuacha fungu lake, au shaqisan, au kumwacha yule mtumwa mwenyewe, yani kila njia zote, hakuna alichobakisha hata chochote, amemwacha moja kwa moja.
Fi mamluki, katika yule anayemiliki yule. Fakhalasuhu, na amwache alayhi yeye bimali, fi mali, katika mali yake, achukue mali amnunue yani. Lakin bisharti in kana lahu mali, kama ana mali, wa illa, na kama hana mali, ndo maana yake. Wa illa rajulun sa'luk laysa lahu shay, sah, fakhir, sah. Tayib, hana chochote, lakini yeye ile tadhhiya yake ya kujitolea ameamua kumwacha huru, lakini yeye mwenyewe hana chochote. Quwima alayhi, itapigiwa hesabu. Quwima alayhi, kitapigiwa kima, kiwango cha yule mtumwa atoe kiasi gani ili awe huru. Fastas'a bihi, aende mbio katika kutafuta kile kitakachopigwa nini, kitakachopigiwa kiwango ili ajikomboe. Lakin ghaira mashkuki alayhi, asitiwe dhiki, asiminywe, unaleta lini na nini, mwacheni taratibu. Ghairu mashkukin alayhi, pasina kudhikishwa, kunyongeshwa. Wadhahiru, na iliyo dhahir, anna dhalika, hakika hili, yakunu biikhtiyari alabdi, itakuwa ni kwa chaguzi zake yeye mtumwa. Anaweza akasema ah, basi wacheni bakie tu ila masha Allah, sah. Lakini akisema hapana, mimi nitaenda mbio jamani, nitaenda mbio, nitaleta hii, aachiwe huru, asidhikishwe, asizuiliwe kufanya hivyo, kwa tayari ameshaachwa huru. Kitendo cha kuachwa huru ni ruhusa ya kuachwa huru sehemu ya pili iliyobakia. Kwa hiyo akichagua kubakia kwenye ubudia, basi kwa bwana mimi kwenye utumwa, yani ule kwamba mimi nitaendelea kuwa abdu, kwenda ni abdu mtumwa, na akichagua kwamba mimi nataka niwe huru ili nipate kufanya mambo yangu vizuri, basi aachiwe, apigiwe kiwango. Akitembea au anajua huyu siku analeta hiki ni mtu wa kuacha saa yote, ikiwa ni mwaka moja, ni miaka miwili, siku analeta basi ala kulli hal. Tuko pamoja eh? Na mtu mwingine anasema lazima kuwe na sharti ya miaka kadhaa. La, laisa sio sharti, kwa sababu sio deni. Yani kwamba sasa tawa mimi tunakuandika wewe ndani ya miaka miwili, usipoleta unaendelea na utumwa. La, hakuna mkataba wa namna hiyo. Hiyo ni dhulma, kwa sababu huu sio muamala. Huu sio muamala kama miamalati kwamba mimi nimekukopesha au na nini. La, hiki ni kutoka, ni kuitahariru nafsi, kuikomboa nafsi. Kwa hiyo ni siku anapata yeyote, au kumwandikia utumwa na kuandikia mimi na kuacha huri, lakini hata ukileta kesho itabidi baada ya mwaka mmoja ndio uwe huru. Hiyo mkataba ni batil. Ni nini? Ni batil. Yeye ameshaleta. Umeelewa? Lakini aiwa. Inshallah tunasimamia hapa na imani kutakuwa kumefahamika uzuri.
Kwa hivyo yule wakati anatafuta, mmiliki akifariki, bado ile jukumu lake litasimamiwa kwa warithi wake.
Bado ni mkatibu vile vile kwa warithi wake. Akileta wale wanapokea, yeye anaondoka, kwa sababu tayari alishaachwa huru yeye, ameshaandikiwa kuachwa huru. Kinachotakiwa yeye ni taslimu alqima, kuwasilisha kile kiwango, kisha yeye anakuwa hurra. Tuko pamoja ndugu zangu? Naam, akhiru sual, akhiru sual. Naam,
Watumwa wote wameoana mume na mke, wakataka kuzaa, wenyewe kunapata tumwa.
inshallah tutafika hapo mbele. Inakuja. Inakuja. Wao ni watumwa na walichokizani wanachozaa kinaendelea kuwa watumwa, kwa sababu si watumwa. Hakuna muungwana. Mmoja angekuwa muungwana hukumu inabadilika, lakini inshallah tutakuja. Ndio maana yake. Watumwa ndani ya nini? Ya utumwa. Hawa ni nini? Ni watumwa. Tuko pamoja. Lakini inshallah itakuja. Itakuja. Nani mzee Hussein au nani? Naam, tafadhali, afwa. Ndio, swali nisema la mwisho hili limekuwa jepesi zaidi. Naam. Unaweza kuuliza, unaweza kusema. Nakuruhusu.
Mimi
Nakuruhusu wewe. Wa alaykum salam.
mtumwa, mfano mtumwa wa kike unaweza kufanya jimaa naye?
Kwa ghairi aqd.
Akiwa na mtumwa wa kike anaweza kufanya naye jimaa bila akdi? Naam, unaruhusiwa, unafanya naye, hakuna tatizo.
Pili, mtumwa wa kike mnashirikiana watu wawili, wa kike pia mnashirikiana. Je, sasa hivi jimaa hapo?
Unaona mtihani huo bwana.
La tatu, je, kama huyu mtumwa wa kike ana mume, je, sasa unamjimaa pia na wewe na mume kama yule alivyosema aliwahi
Umemwozesha wewe na bado ni mtumwa, si wewe umemwozesha? Yaani ni mtumwa wako wewe, lakini umeamua aolewe na mtumwa mwingine. Kwa kitendo cha kuolewa wewe unazuilika kwa sababu umemwozesha.
wewe unaendelea naye
Lakini bado ni mtumwa kwako, kama ilivyokuwa Barira ameolewa. Kwa hiyo haki za ndani za jimaa ni kwa mume, kwa sayidi ni haki za utumishi tu.
kwa wote
Nasema hivi, akishaolewa umemwozesha, huna fursa tena, huna fursa tena katika jambo hili moja.
ndio. Sawa,
Kwa watumwa kwa watumwa wanaweza kuoana, lakini wewe uliomwozesha sasa fursa hiyo hauna tena.
kuna ya mtumwa.
Ewa. Ndio kwa maana tunasema Allah jalie na Muislamu inapofika mahala kuna mtu wa aina hii nyumbani kwake amwache, lakini kipindi hicho kwa wakati huu hakuna. Hawa tulionao ni watumishi na hawana na wana haki zote kama muungwana ni muungwana, isipokuwa yeye ni kazi. Mikataba ya kazi ikiisha, basi anaendelea na shughuli zake zingine, si umeelewa? Na hata kama anakaa pale nyumbani, lazima kazi pia ziwe na mipaka, kwamba kazi ni hii moja na mbili, sio saa zote 24 anafanya kazi. La, hiyo ni dhulma. Hiyo ni nini? Ni dhulma. Lazima kuwe na mipaka ya kazi, na kuna kazi zingine ni mushtarak, hii ni mfanyakazi, lakini wale watumwa ndiyo watumishi. Inategemea na umewaweka shamba au umemweka nyumbani au umemweka dukani, kokote unakomweka yeye anafanya kazi, hana malipo kwako zaidi ya chakula na malazi. Mtumwa. Nasha. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.